Na wao wanandoa, mshikaji anaitwa Charles na bidada anaitwa Jessica, na hapa wametoka kufunga ndoa. Mwamba anamwambia bibie, ninaomba simu yako. Dada akasema sina credit kama unataka kumpigia mtu. Mshikaji akachukua simu kisha akatoa laini na kuivunja. Bidada akawa anashangaa, kisha Mwamba akachukua laini mpya na kuweka kwenye simu ya kiswaswadu. Bidada Jessica ikabidi aulize, kwa nini umevunja laini yangu, kwani kuna shida gani? Mshikaji akampa bidada kiswaswadu kisha akamwambia, hii ndio simu yako mpya kuanzia sasa. Bidada akashangaa na kuuliza kwa nini? Mshikaji akasema kwa kuwa tumefunga ndoa rasmi, hii ni kwa manufaa ya ndoa yetu, kwa hiyo unatakiwa kufuata sheria tu. Yaani hizi ni sheria mpya za ndoa. Akamwambia kuanzia sasa sitaki kuona marafiki wa kiume wala marafiki wa kike ambao wako single, yaani wasije kukutembelea kabisa hapa nyumbani. Bidada anasema baby, kwa nini? Mwamba akasema hebu acha wakae mbali na sisi kwa faida ya ndoa yetu eti. Bidada anasema kwa nini unanifanyia hivi? Mbona huyu si Chazi wangu ninayemjua? Nini kinaendelea? Mwamba akasema unajua nakupenda, so sitaki marafiki zako wa kiume na maeksi wako wakuone, mimi nina wivu eti. Bidada akawa anamuomba Chazi asimfanyie hiki anachomfanyia kwa sasa. Lakini Chazi akachukua simu kubwa ya bidada na laini aliyoivunja kisha akaondoka ndani. Jessica akasema tu, nawezaje kutumia hiki kiswaswadu? Basi nipe hata hiyo simu kubwa, hata nimjulishe basi mama yangu kwa hiki ambacho kimelitokea. Lakini Mwamba ndio kwanza, yani hii ndio siku ya kwanza ya ndoa, alafu mambo ndio yanaanza kuwa hivi. Yani ningekuwa mimi ningemwambia na yeye pia avunje hiyo laini yake ise. Yani iwe ngoma draw, tuanze kama tunaanza upya wote. Bwana, mimi naitwa Kingson na hii ni KingsonJR. Huja subscribe basi hakikisha una subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa simulizi kali za movies zenye kufundisha na kuburudisha. Asubuhi bidada anakuja kumwamsha mume wake. Mshikaji anaamka na kumshangaa bibie kapendeza asubuhi asubuhi. Akamuuliza mbona umependeza hivyo? Vipi, chai yangu iko tayari? Bidada akasema ndio, tayari iko mezani. Bidada anasema nataka nikaonane na wanafamilia, si unajua tumefunga ndoa na wao ndio walifanikisha shughuli yetu, kwa hiyo naenda kufanya tathmini ya kifamilia hivyo. Mwamba akasema bibi, kwani lazima uende leo? Bidada akasema ni muhimu kwenda kwa sababu ni mambo ya kifamilia eti. Mshikaji akaamka kisha akaenda kabatini. Baadaye akarudi na kitu amekishikilia. Bidada anasema hicho ni nini? Unataka nimpeleke zawadi kwa mama au? Mshikaji akasema unafikiria nitakubali utoke ulivyo hivi umependeza, utoke huko nje? Unajua wewe ni mzuri, wahuni watakufaidi huko nje barabarani. Niibie mapema hivi bado ndoa yangu changa. Chukua hiki kinyago kisha uvae. Bidada akawa anashangaa, akasema kwani uniamini mume wangu? Mwamba akasema we vaa hiki kinyago na hakikisha uvui, kwa sababu kuna watu nimewaweka huko njiani wanakuangalia. Kwa ukivua tu wataniambia kwamba umevua. Bidada akasema unanitania eti? Uko serious? Mwamba akasema safari njema, kisha akajitupa kitandani. Bidada akawa anashangaa, ina maana ndoa ndo hii? Akawa anahisi kama vile anaota. Mtu mmoja aje aniamshe. Hii isije kawa hii ni ndoto eti. Huyu sio yule mwanaume ambaye alikuja kunichumbia kipindi kile. Bidada alikuwa anajiuliza, anajisemea kimoyomoyo, aamini hiki anachokiona. Baada ya mshikaji akapokea mgeni, alikuwa rafiki yake Jessica. Huyu rafiki yake anaitwa Emanuela. Emanuela akasema za asubuhi shemeji. Akaitikia tu salama, unataka nini? Amini rafiki yake Jessica, nimekuja kumtembelea. Mshikaji akasema hayupo. Bidada akasema hamna shida, kama hayupo mimi nitamsubiria tu ndani. Mshikaji akasema we huwezi kumsubiri, unaweza kuondoka tu. Binti akasema shemeji, mimi ni yule Emanuela yule niliyeleta mchele siku yenu ya harusi. Mwamba akasema ndo wewe Emanuela. Bibi akaona naona nishajulikana, basi niache niingie ndani. Mshikaji akasema inabidi uondoke. Tena unabidi uondoke sasa hivi. Kama ulileta mchele, wenzio walileta hela. Kwa hiyo kwenda, hujakaribishwa humu ndani. Binti akaona mbona hii kubwa kuliko. Kisha mlango ukafungwa. Bidada akabaki anashangaa tu nje, yani haamini anachokiona.
Charles yuko na rafiki yake anaitwa Francis. Wametulia, akaja mke wake akamletea juisi mshikaji. Mshikaji akawa anamwangalia shemeji yake, kisha akasema, I said, Charles, umebahatika eti umepata mke bora hadi nakuonea wivu. Charles akasema, si una mwanamke basi muoe na yule mwanamke wako yule. Rafiki yake akasema, unadhani shida ni kuoa basi? Shida ni kupata wife material, mke aliye bora, mke mwema. Ila kuna yule rafiki wa mkeo yule. I say yule nilitokea kumpenda sana siku ya harusi. Yaani nilitamani kama vile angekuwa ndo mke wangu sasa, kwa sababu naona kabisa. Unaonaje ukamwambia shemeji nini anifanyie mchakato nini nipate namba ya rafiki yake. Charles akasema mke wangu hana tena mawasiliano naye. Mshikaji akauliza kwa nini? Charles akasema simu yake iliibiwa, kwa hiyo hana kabisa namba zozote za mtu yoyote ambaye anamfahamu, wala hana namba ya rafiki yake yoyote yule. Francis akasema hamna shida, basi mwambie akikutana naye anifanyie mchakato, aniconnectie, afanye mchakato wa connection nini nipate namba yake. Charles akasema hebu sahau kuhusu hiyo demu, alafu wewe umekuja nyumbani kwangu tunywe, tufurahi, tuenjoy, habari za huyo mwanamke wala habari za mke wangu mimi sitaki kuzisikia. Francis akasema basi muite mkeo basi niongee naye, anipe connection ya rafiki yake, nimezimika eti. Charles akasema we unasemaje? Francis akarudia tena, muite mwambie nini, nataka namba ya shemeji, nataka namba ya yule rafiki yake ili anifanyie mchakato bwana, mimi nimemkubali kinyama, ni mwanangu, fanya hivyo. Charles akasema hivyo wewe una kichaa? Kwa ulikuja kwangu kwa ajili ya huo ujinga, sio? Francis akasema bro, mbona una panic? Charles akasema toka nyumbani kwangu. Francis akawa anashangaa, sasa hapo kibaya kipi? Nimesema Francis toka kwangu. Francis akaamka kisha akasema sawa naondoka, lakini usisahau kumwambia bwana mke wako anifanyie ule mchakato. Anakuambia Charles alifura kwa hasira, yani alitamani hata amrukie mshikaji, lakini mshikaji akawa ameondoka. Sasa leo mama kaja bana. Sasa akamkuta Charles bwana nyumbani. Ah, mkwe wangu huyo. Mshikaji akasema ndio mama. Mama akasema habari za masiku. Mshikaji akaitikia nzuri. Ah, nakuona ndoa tamu umenawili. Mama akasema asante. Ah, nimejaribu kumtafuta mke wako kwenye simu tangu ile siku ya mwisho ya harusi simpati, yani hapatikani kabisa. Nikawa nimepata wasiwasi, nikaona nije kuwatembelea angalau niwaone. Mama akasema ni kweli simu yake iliibiwa siku ya harusi, kwa hiyo tangu siku hiyo hapatikani. Mama akasema nilisema tu mimi, kuna watu wengine wamekuja kwenye harusi kuiba tu. Mama akasema ndio, uko sahihi, na ndivyo walivyofanya, wameiba, waliiba simu ya mke wangu. Mama akauliza kwa hiyo yuko ndani? Mama akasema hapana, ametoka. Yaani ametoka tangu asubuhi, tangu ameondoka hajarudi, kwa hiyo hayupo. Mama akasema basi hamna shida, mradi nimejua mpo salama, maana nilijua mmesafiri, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, nitakuja tu kumtembelea siku nyingine. Mama akasema sawa, karibu. Kumbe bwana Jessica hajatoka wala nini, yupo ndani. Mwamba anarudi anamkuta Jessica. Jessica anamuuliza, nimesikia ulikuwa unaongea na mtu, ni nani? Mwamba anajibu ndio, nilikuwa naongea na mama yako. Dada anashangaa, mama yangu? Mwamba akasema ndio. Dada akasema na ameondoka bila kuniona. Jessica akasema ndio, nimemwambia haupo, umetoka kuanzia asubuhi. Binti akasema yule ni mama yangu, tena mama yangu mzazi eti. Jessica akasema kwani unasahau sheria zetu? Hakuna marafiki wala hakuna familia. Bidada akazidi kushangaa, unasema nini? Yaani mama yangu mzazi, mama yangu mzazi. Cheza akasema yaani hata kama angekuwa gavana wa nchi asingeruhusiwa, yaani asingeweza kuja hapa kukusalimia. Jamani, hebu kwanza tufikirie, hii ni ndoa kweli au? Hivi wanandoa ndio mnavyoishi hivi humo ndani kwenye ndoa au ni ndoa ya Charles tu na Jessica? Mbona kama mnatuogopesha hivi ambao tunatamani kuingia humo ndani? Hebu nijibu kwenye comment hapo, hiyo ndoa iko hivyo kote au ni ya Jessica tu? Sasa kumbuka Charles amemkataza mke wake kujihusisha na marafiki hadi familia. Lakini hapa tunamwona Charles yuko na mchepuko na wanapigana mabusu tena kwenye gari. Imekaaje hii? Mchepuko anamwambia Charles, kwa hiyo utakuja kulala na mimi leo usiku?
Cheza anasema usijali, yani hivi karibuni nitakuja. Si unajua siwezi kuumiza mwili wangu, lazima nije. Mchepuko anasema na mimi siwezi kungoja kukupatia staili mpya. Kwa hiyo unatakiwa uje mapema ili staili isiwe zika expire. Si unajua kila siku nagundua staili mpya. Kwa hiyo ukichelewa chelewa utakuta staili mpya ishaisha muda wake. Cheza akasema yani mimi naachaje? Naachaje? Yani lazima niwepo hapo. Yani Cheza anamzuia mke wake asiwe na marafiki. Anamzuia hadi kuonana na mama yake. Anazuia hadi kuonana na familia yake. Wakati yeye huku anakula tu, anakipozeo, anapozea. Halafu anasema eti ana wivu, wakati yeye anakula maisha tu huku. Inasikitisha sana hii. Baadaye Jessica anamfuata Mwamba na kumwambia, hivi umemwambia mama yangu kuwa sipo nyumbani, halafu unategemea mimi nivae hiki kinyago chako kweli? Cheza anasema unajua wewe mwanamke tatizo lako unapenda sana mdomo. Yaani muda wote unapenda matatizo, unakuwa na gubu, eh? Nimeshaongea au unataka niendelee kurudia kuongea hicho hicho kitu ambacho nakiongea? Nishakwambia fata masharti. Haya ni masharti mapya ya ndoa. Fata masharti kama yalivyo, tena usikeuke. Usitake mimi nianze kurudia rudia vitu ambavyo nimeshaviongea. Binti akasema sawa, kisha akawa anaondoka. Cheza akasema we, hebu rudi hapa. Kwa hiyo umenunia, umefula, umechukia, unanunia, unakwenda wapi? Binti akasema naenda kwa mama. Sasa kama umemzuia asije kuniona, acha tu mimi niende kwake. Cheza akasema sawa, ila vaa hicho kinyago, vaa hiyo maski. Binti akasema nitavaa lakini sio kwa muda huu. Cheza akasema Jessica, ina maana umeanza kuwa na kiburi sio? Yaani umeanza kujibishana na mimi, umeanza kujibishana na mme wako. Yaani unaanza kuvunja amri sasa. Unabishana na mimi mme wako. Jessica akasema sio hivyo. Sio hivyo, lakini nimekwambia nitakivaa, sio kwa sasa hivi. Cheza akasema nasemaje? Vaa hiyo maski sasa hivi. Bidada akawa anaangalia tu pale, yani aamini anachokisikia. Mwamba akarudia anasemaje? Vaa hiyo maski sasa hivi. Bidada akaona isiwe shida, ikabidi achukue ile maski kisha aanze kuvaa. Da, inauma sana hii. Hata kama ni wivu sio kama hivi. Hao mshikaji kazidi bwana. Huyu mshikaji kawizi, yani kazidi, yani katika watu ambao wanaongoza kwa wivu. Huyu mshikaji kazidi aisee, inauma, yani inaumiza sana, inaumiza mno. Basi bwana, bidada akaenda na maski hadi kwao. Mama ile anafungua tu, anashtuka, alijua jambazi. Akasema Yesu wangu. Bidada akasema hamna mama, ni mimi. Usijali, ni mimi hapa. Ikabidi avue, kisha akaingia ndani. Mama alikuwa akishangaa tu. Maana alikuwa akishaanza kusali sala ya baba yetu, alijua jambalika akishamvamia. Mama akasema inakuaje tena? Bidada akasema ni Chazi huyo mama. Huyo ni Chazi huyo. Mama akasema Chazi huyu mkwe wangu au Chazi yupi? Bidada akasema ndo huyo huyo mkweo. Amebadilika, amebadilika sana. Mama akashangaa, yani amebadilika kivipi? Ndoa yenu hata mwezi mmoja haijafika. Bidada anasema mama, nimechoka. Nimechoka sana. Sitamani, yani ndoa naiona chungu. Najuta kwa nini niliingia kwenye ndoa. Najuta kwa nini niliolewa na Chazi. Mama akasema hutakiwi kuchoka. Yaani hizi ni mbio za marathon. Umeshaanza na umeshatia saini mwenyewe, hukulazimishwa. Uchague miguu kugusa kichogo au kichogo kiguse miguu. Bidada akasema mama, Chazi kabadilika. Yaani kutoka 0 hadi 100. Sio yule Chazi ambao ulikuwa unamjua. Chazi nayeishi naye mimi ni Chazi tofauti. Ninavumilia mengi sana kwenye ndoa yangu mama. Napitia mengi mno. Mama akanashangaa. Kwani shida ni nini?
Binti akasema huwezi amini. Chazi anasema siwezi kutoka bila kuvaa maski popote napoenda. Yaani niwe naenda sehemu yoyote ile lazima nivae maski, watu wasije wakaniona wakanipenda wakanitamani wakanipenda, mwishoni nikamsaliti. Mama aliangua kicheko, alicheka. Bidada akasema sasa kinachokuchekesha hapo ni nini yani? Mama akasema hamna, samahani tu mwanangu, lakini akazidi kucheka. Bidada akasema kwa hiyo na wewe ndo mlinzi wa uwe Chazi, maana Chazi alisema na walinzi wake, kwa hiyo na wewe ndo mmoja wapo wa walinzi, sio? Bidada kisha akasema juzi umekuja nyumbani kuniona, lakini akakwambia kwamba sipo. Mama ndo akili inarudi sasa. Unamaanisha ulikuwa ndani au? Bidada akasema ndio, nilikuwa ndani. Na sio wewe tu, mpaka rafiki yangu Emanuela alikuja kuniona akamzuia. Na pia sio hicho tu, kubwa kuliko amevunja laini yangu ambayo nilikuwa naitumia mwanzo, kisha akanipa hiki kiswaswadu eti nitumie. Mama akasema kumbe ndo maana alinidanganya eti umeibiwa simu, kumbe ni uongo. Hapo mama ndo akili inaanza kumjia yani. Sasa hii ndoa au ndoano? Wakaongea sana pale, mama ikabidi awe anambembeleza mwanae. Si unajua tena ndoa ndo kwanza hata mwezi hajamaliza alafu hiyo imekushinda, kwa hiyo inakuwa ni aibu. Akawa anambembeleza pale akubali tu kuvumilia, yataisha. Bidada anasema nimeshavumilia sana. Yaani kwanza natamani hata niivunje hii ndoa. Yaani natamani hata niondoke, sitamani hata kuendelea na hii ndoa. Ndoa imekuwa ndoano. Kila siku sina amani, sina furaha kwenye ndoa yangu. Marafiki zangu waje kunitembelea, familia yangu na wewe umezuiliwa. Nawezaje kuwa na amani? Nawezaje kuwa kwenye ndoa yangu nikiwa na furaha eti? Sasa usiku fulani Chazi kazidiwa bwana, upwiru umembana, umemkaba. Akashindwa kuvumilia eti. Akamwambia mke wangu, we nimebanwa bwana, mimi naomba nipatie. Bidada anasema bwana, mimi siko kwenye hiyo mudi kabisa. Mama akasema we, mimi ni mume wako eti. Kwani uko kwenye siku zako? Binti akasema hapana, ila sina hisia tu. Chazi akasema kwa hiyo unataka nikulazimishe sio? Yaani bora unipe mwenyewe. Bidada akasema unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Mimi nimekwambia siko tayari, sina hisia kabisa. Chazi akasema we, mimi ni mmeo na mwili wako ni mali yangu. Bidada akasema nani kasema hivyo? Yaani hapo upate kitu eti. Mimi siko kwenye mudi. Kwa nini unataka unifanye, yaani ufanye kitu ambacho mimi sijaridhika nacho? Mimi sijaridhia eti. Hilo ni swala la sisi wawili kuridhia. Mama akasema sikia, hii kuna cha kuridhia, hakuna cha nini. Mimi nimebanwa na upwiru. Nataka unipatie eti. Bidada anaelewa sasa, ndo kwanza anavuta shuka. Mama akaona usinitanie, akapanda juu kwa bibie. Jessica akasema kiru Yesu. Mama akasema hakuna cha Yesu hapa. Akaifungua na kuilazimisha tu. Yaani Chazi akawa amembaka mke wake. Hivi ndoa itatoboa kweli? Bidada atachomoka kwenye hii jaribu? Maswali yote tutayapata kwenye sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe ili usipitwe kwenye sehemu ya pili pindi ambapo itakapotoka. Bwana, mimi naitwa Kingsonjr, soon nakuletea sehemu ya pili ya huu mdude. Wanandoa hii inawahusu ese, hutaki kukosa.